Katika neno la Bwana pamoja nasi tuna mtumishi ambao Bwana ametupa. Alikuwa hapa ni mwaka huu ama mwaka uliopita? Alikuwa hapa mwaka uliopita. Ni mwaka huu ama ni mwaka uliopita? Mwaka uliopita. Thank you. Na tunashukuru kwa sababu Mungu amemlinda, amempa nafasi aje atutembelee tena. Amekuja akiwa na mwaliko kwa sababu huyu ni mama ambaye amefanya itiko kwa neno la Mungu, ni mhubiri Kinshasa, Congo, DRC, na yeye amejenga kanisa na shauri lake kuu ni kuja kutualika ili twende tufungue hiyo kanisa. Weka kilo ya makofi hata kama upendi. Hata kama upendi unaweza kupiga makofi vizuri. Unasema ni mama tu, mama tu. Wachana na mama tu. Wachana na mama tu. Wacha kujidharau. Mbele za Mungu sote ni sawa. Kwa kazi sisi ni sawa. Kwa utumishi wa nyumba ndio kuna vipengee ambao vimewekwa. Lakini kwa kazi ya Bwana sisi ni sawa. Bwana asifiwe sana. Amejenga kanisa na ninapiga saluti nikisema asante. Na kwa hivyo kwa wakati huu ningependa yeye ndiye anaenda kutupatia lishe ya neno la Bwana, na ningependa Bishop Kabengele aje amkaribishe na itakuwa ni ya baraka. Amen. Tumshangilie askofu.
Moto ya kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuna furaha mingi leo kupokelea wamama ambayo wameitwa kwa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wamama hawawezi, lakini Mungu ametupatia na neema ya kupokelea mama ambaye ameweza kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Sylvia, anaitwa Mama Sylvia. Yeye ni prophetess. Kwa huduma ni prophetess. Amezaa watoto wawili tu, wasichana ambayo pia wanatumikia Mungu. Bwana yake pia ana msupport kwa kazi ya Mungu, na amekuja kualika askofu mkuu ndio akuje afungue ile kanisa Kongo. Ni wangapi watapeleka maaskofu? Unajua askofu hawezi kutembea peke yake. Hebu namna gani?
Kabisa.
Ni wangapi?
Tuko.
Ay, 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 ay. Bwana asifiwe. Mnisaidie tupokelea Mama Sylvia akuje atupatie neno. Tupige Yesu makofi mazuri. Hebu tushangilie Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Alléluia.
Hallelujah.
Amen. Amen. Alléluia.
Amen.
Peuple de Dieu, shalom.
Wana wa Mungu, shalom.
Que la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec nous tous.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Napesi merci na Nzambe.
Ninasema asante kwa Mungu wetu
Je remercie Dieu le Père.
Ninamshukuru Baba,
Je remercie Jésus-Christ, notre Seigneur,
ninamshukuru pia Kristo Yesu
le ressuscité du troisième jour.
ambaye alifufuka siku ya tatu.
Et je remercie le Saint-Esprit
Na ninashukuru pia Roho Mtakatifu
qui est notre compagnon de tous les temps, de tous les jours.
ambaye anatuongoza kwa kila wakati na kila saa.
Et je remercie notre papa, Pasteur Peter,
Ninaendelea kushukuru baba yetu Bishop
qui a bien voulu me recevoir ici.
ambaye tena amenikaribisha siku ya leo mahali hapa.
Et je remercie toute l'équipe.
Na ninasema asante kwa watumishi wote wa hili kanisa.
Et sans oublier Pasteur Elie,
Na pia ninashukuru ndugu ambaye ni mchungaji pia Elia,
que Dieu avait utilisé comme le pont
ambaye Mungu alimtumia kama daraja
pour me lier entre Pefa et moi.
ili apate kunikutanisha ama kuniunganisha na kanisa hili la Pefa.
Que Dieu soit loué pour tout.
Mungu aweze kuwabariki nyote.
Et sans plus tarder,
Na bila kukawia,
nous allons prier pour la parole.
tunaenda kuomba kwa ajili ya neno.
Je sais que papa a déjà prié.
Najua baba ameomba tayari,
Tous les serviteurs qui m'ont précédé ont déjà prié pour la parole.
na wale watumishi walionitangulia pia wamesha kuomba,
Et la Bible nous demande de prier sans cesse.
lakini Biblia inaniambia pia tuombe bila koma.
Prions pour la parole.
Tuombe kwa ajili ya neno.
Seigneur Dieu Tout-Puissant,
Baba uliye hai,
natelemi liboso ya bana na yo comme ton envoyé ce matin.
niko mbele ya wana wako kama mtumishi wako.
Laisse que ma bouche
Wacha kinywa changu
soit utilisée comme ton instrument par lequel tu vas parler à tes enfants.
itumiwe kama chombo ili kwamba uipitie kuweza kuzungumza na wana wako.
Liloba oyo ekobima na monoko na nga
Yale yote yatatoka kwa kinywa changu
ezala lokola kisi na ba âme na biso.
iwe kama dawa katika mioyo ya watu.
Que le sang de Jésus-Christ couvre cette parole
Damu ya Bwana Yesu Kristo ifunike neno hili ili kwamba shetani asiweze kuiba neno hili.
pour que le diable ne puisse pas voler ça. Au nom de Jésus-Christ.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Je vous en prie.
Tunaweza kukaa.
Aujourd'hui, nous allons parler de la repentance.
Siku ya leo tutazungumzia kuhusu kutubu.
Dans mon thème aujourd'hui, thème na ngai ya lelo,
Neno la siku ya leo
appel à la repentance
inaita kwa repentance
et à une vie juste.
na katika maisha ya kweli.
Nous allons lire dans Jérémie 35,
Tunaenda katika Yeremia 35
verset 15.
mstari wake wa 15.
Je lis au nom de Jésus-Christ.
Yeremia
35,
35 mstari wa 15.
verset 15.
Mstari wa 15.
Je vous ai envoyé tous mes serviteurs, les prophètes. Je les ai envoyés dès le matin pour vous dire que chacun revienne de sa mauvaise voie. Amendez vos actions, n'allez pas après d'autres dieux pour les servir et vous resterez dans le pays que j'ai donné à vous et à vos pères.
Pia naliwapeleka watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema na kuwapeleka nikisema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, mkatengeneze matendo yenu, wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia, nanyi mtakaa katika nchi hii niliyowapa ninyi na baba zenu, lakini hamkutega masikio yenu wala hamkunisikiza. Basi kwa kuwa wana wa, oh no, bala hamkunisikiza. Amen.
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 Oh, Nzambe aza malamu.
Mungu ni mwema.
Je vais prêcher à Lingala, en même temps je vais mettre aussi les Français.
No problem.
Amen.
Amen.
Awa Nzambe azolobela biso na monoko ya Jérémie le prophète.
Hapa Mungu anatuzungumzia kupitia kinywa cha nabii wake Yeremia.
Nzambe alobi natindeli bino basali na ngai ba prophète.
Mungu anasema nimewatumia manabii wangu
Dès le matin, donc na tongo tongo.
toka asubuhi kabisa mapema,
Alobi que chacun revienne de sa mauvaise voie.
ili kila mtu atoke katika tabia zake mbaya.
Jérémie azali kolobela bapaganu te.
Yeremia hakuwa anazungumzia wale watu wasiookoka wala wapagani.
Azalaki kolobela bato oyo bayebaki Nzambe.
Alikuwa anazungumzia wale watu ambao wanamjua Mungu.
Parce que amonaki na Nzambe amonaki na kati na bango
Kwa sababu Mungu alikuwa ameona ndani yao.
ebele bazalaki koloba ke bayebi Nzambe,
Wengi walikuwa wanajisema kwamba wanajua Mungu,
ebele bazalaki mpe kotanga liloba,
na wengi walikuwa wanasoma neno vizuri,
me Nzambe oyo ayebi kati ya mutu moko moko.
lakini Mungu alikuwa anajua mioyo ya hao watu.
Alobi na monoko ya Jérémie que chacun revienne de sa mauvaise voie.
Lakini anasema katika kinywa cha Yeremia, ili kila mmoja aziache njia zake mbaya.
Na kati na biso ezali ebele tozosambela Nzambe.
Katikati yetu kuna wengi tunaomba Mungu.
Ezali na bato ebele bazokumisa Nzambe.
Kuna watu wengi wanamshukuru wala kumtukuza Mungu.
Ebele na kati na biso bazobake toyebi Nzambe.
Wengi wanasema tunamjua Mungu.
Ebele na kati na biso tozobinela Nzambe.
Wengi hata wanamchezea Mungu.
Me Nzambe alobi na ntongo ya lelo tozongela ye.
Lakini asubuhi ya leo Mungu anakuambia umrudi Mungu.
Que chacun revienne de sa mauvaise voie.
Kila mtu atoke katika tabia na njia zake mbaya.
Amendez vos actions.
Achana zile tabia mbaya.
Nzambe alobi tobongisa misala na biso.
Anasema tufanye njia zetu ziwe zikamilike mbele za Mungu.
Oui, tozobondela Nzambe.
Ndiyo tunamtukuza Mungu.
Nzambe abengi biso basali na ye mpe bana na ye.
Mungu anatuita watumishi wake tena.
Me Nzambe azosenga biso na ntongo ya lelo tozongela ye na nzela ya misala na biso.
Mungu anatuambia asubuhi ya leo ili tumrudie katika njia zetu.
Nzambe alobi natindi basali ebele na kati na bino,
Mungu anasema ninatuma watumishi wangu katikati yenu, watumishi wa Mungu, maprofeti, ili wawaambie
baprofete, mpo bayebisa bino botika misala na bino ya mabe, botika ba comportement ya mabe.
muache njia zenu mbaya, muache hizo tabia zisizompendeza Mungu.
Ebele na kati na biso toza ya Nzambe, me toza koservir
Katikati yetu tu watu wa Mungu, lakini tunamtumikia tena wale miungu ya uongo.
banzambe ya lokuta, toza koadorer banzambe ya lokuta,
Tunaabudu tena miungu,
me toza kotanga nkombo ya Nzambe.
lakini tunatumia neno la Mungu.
Yango Nzambe alobi tozongela ye.
Ndio maana Mungu anasema tumrudi.
Okoloba ntango mosusu, me ngai nasambelaka Nzambe,
Lakini unaweza kusema kila wakati mimi naomba, mimi nachezeaga hata Mungu.
ngai nabinelaka Nzambe, me mpo na nini Nzambe alobi nazongela ye na ntongo ya lelo?
Lakini kwa nini tena anasema nimrudie siku ya leo?
Nzambe aza na besoin ke biso nyonso
Mungu anahitaji sote tuweze kubarikiwa.
tozala béni. Nzambe atali na kati na biso.
Ameona ndani yetu ndiyo tunamtukuza,
Oui, tozobondela ye, me eza na makambo ya mike mike na kati na biso oyo eza kopesa Nzambe lokumu te.
lakini kuna mambo ndogo ndogo ambayo bado haimtukuze Mungu katikati yetu.
Yango Nzambe alobaki na monoko ya Jérémie, to revenir epai na ye, tobongisa misala na biso.
Ndio maana anasema katika kitabu ya Yeremia, tumrudi Mungu tuweze kutengeneza njia zetu.
Haleluya.
Amen.
Tokei kozwa susu na Ezekiel 33
Tunaenda katika Ezekieli 33
na verset 11
11,
na 11.
33 11 Ezekieli.
Bible elobi na biso: dis-leur, je suis vivant, dit le Seigneur l'Éternel. Ce que je désire, ce n'est pas que les méchants meurent, mais c'est ceux qui changent de conduite et qui vivent. Revenez, revenez de votre mauvaise voie. Et pourquoi mourriez-vous, maison d'Israël? Alléluia.
Neno inasema 33 ya Ezekieli mstari wa 11, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu muovu, bali agairi mtu muovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Amen.
Amen.
La maison d'Israël ezalaki ndako ya bana Nzambe.
Nyumba ya Israeli ilikuwa nyumba ya wana wa Mungu.
Quand on parle d'Israël,
Kama tunazungumza kuhusu Israeli,
on parle des enfants de Dieu.
tunazungumzia kuhusu wana wa Mungu.
Nazongi ndenge nalobaki liboso ke Jérémie abandaki kos'adresser na bana ya Juda.
Tunarudi tena tukizungumza jinsi gani Yeremia alikuwa anazungumzia juu ya wana wa Israeli.
Maloba oyo epesami na biso bato tolobi tozali peuple d'Israël.
Hiyo ni maneno ambayo Inatuhusu sisi ambao tunaitwa wana wa Israeli,
Biso oyo tobengami bana Nzambe.
sisi ambao tunaitwa wana wa Mungu.
Nzambe alobi posa na ye
Mungu anasema nia yake ni kwamba
ezali te ke ba méchant bakufa.
haitaki wale ambao ni waovu wafe,
Mais posa na ye ezali ba méchant babongwana,
lakini nia ya Mungu ili kwamba wale ambao wasiomjua Mungu wapate kuokolewa, wageuze njia zao, wamrudie Mungu.
ba changer conduite na bango, tozongela ye. Ntango mosusu okomituna, me nakozongela Nzambe ndenge nini?
Labda utajiuliza, nitamrudia Mungu namna gani?
Nzambe ayebi ke na kati na biso toza ya ye,
Lakini Mungu anajua ndani yetu sisi ni wana wake.
me azomona ke na kati na biso
Lakini naangalia ndani yetu,
eza mpe na bamakambo ya mabe oyo toza kosala.
anaangalia kumbe ndani lakini ya mwanadamu kuna bado mambo mabaya ambayo yanafanya ikiwaje ni wana wangu.
Peut-être okoki koloba ke me ngai nasali nini?
Labda utasema mimi nimefanya nini?
Me esengeli toyeba, Nzambe alobi na trône na likolo esika ye avandi, atali na se, alobi mutu moko te azali mosantu, mutu moko te azali juste.
Lakini inabidi ujue Mungu anasema katika kiti chake cha enzi anaangalia chini, akaona hakuna mtakatifu yeyote, hakuna yeyote ambaye ameongoka.
Alobi tous ce sont des rebelles.
Anaona sote tumepotea,
Nzambe amoni ke biso nyonso toza ba rebelles.
ameona sote tumefanya makosa.
Soki yo olobi ke ngai naza mosumuki te,
Labda unaweza kusema labda mimi sijafanya dhambi.
c'est à ce moment-là ke osumuki.
Hiyo saa ndio wewe unafanya dhambi sana.
Haleluya.
Amen.
Nzambe alobi pourquoi maison d'Israël bolingi kokufa?
Mungu anasema mbona nyinyi wana wa Israeli mnataka kufa?
Nzambe alobi aza kosepela na liwa ya mosumuki te.
Mungu anasema hafurahii kufa ya mwenye dhambi.
Soki yo olobi oza moto ya masumu te,
Kama unasema wewe hauna dhambi,
Nzambe akobenga yo ozali moto ya lolendo, orgueilleux.
Mungu atasema wewe ni mwenye kiburi.
Me lokola Nzambe na likolo
Lakini Mungu aliye juu
aza kosenga biso na moi ya lelo ke tozongela ye, ke tobongisa misala na biso, tobongisa ba conduite na biso.
leo anasema tumurudi, tutengeneze njia zetu, tutengeneze njia zetu.
Toza na eloko kaka ya koloba, Nzambe Tata toyoki yo, tolingi kozongela yo.
Tuko na neno moja ya kusema, Baba tunakusikia, tunataka kukurudi.
Me soki tolobi toza bato ya masumu te, seke tobengi Nzambe mokosi.
Lakini tukisema sisi si wenye dhambi, hapo tunasema kwamba Mungu ni muongo.
Haleluya.
Amen.
Nalingi tobetela Nzambe maboko.
Tumpigie Bwana makofi mazuri.
Haleluya. Liloba Nzambe ezali miroir mpo na bomoi na biso.
Neno la Mungu ni kama kioo mbele zetu,
Liloba na Nzambe ezali kisi mpo na bomoi na biso.
ni dawa tena.
Liloba Nzambe ekotaka esika yo moto okoki kokota te.
Neno la Mungu linaingia mahali ambao wewe huwezi kuingia.
Liloba Nzambe emonaka esika misu na yo ekoki komona te.
Neno la Mungu linaona mahali kwenye wewe huwezi kuona.
Yango mbala mingi ntango Nzambe apesi liloba, esengeli toyoba merci Seigneur.
Ndio maana kila wakati, ndio maana Mungu anaposema neno lake inabidi useme tu asante Yesu.
Alléluia.
Amen.
Est-ce que mutu moko akoki koloba merci Seigneur mpo ozolobela nga?
Kuna mtu anaweza kusema asante Yesu?
Amen.
Amen.
Toke kozwa na livre ya Osée 6.
Hosea 6
Alléluia. Na verset 1.
na mstari wake wa kwanza.
Bible elobi, venez, retournons à l'Éternel, car il a déchiré, mais il nous guérira.
Biblia inasema
Il a frappé, mais il bandera nos plaies. Il nous rendra la vie dans 2 jours. Alléluia. Totangi.
njoni.
Un kaka des important.
Hosea anasema ya kwamba hii ni ya muhimu sana uisikize.
Alléluia.
Hosea 6:1. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga
Amen. Amen.
jeraha zetu. Baada ya siku mbili,
Na un kaka. Alléluia.
je n'ai pas encore terminé, atatutafuta, atatufufua siku ya tatu, atatuinua nasi tutaishi mbele zake.
Na un.
Amen.
Amen. Oh, Nzambe aza malamu.
Mungu ni mwema.
Nzambe alobi na biso awa.
Mungu anasema nasi, kujeni, njoni mmrudie Bwana, kwa sababu amerarua na tena atatuponya.
Venez, retournons à l'Éternel, car il a déchiré, mais il nous guérira. Il a frappé, mais il bandera nos plaies.
Amepiga na atatufunga jeraha zetu.
Ça, c'est une prophétie.
Hiyo ni prophecy kubwa sana.
La parole de Dieu est une prophétie par excellence.
Neno la Mungu ni prophecy ya ajabu katika maisha yetu.
Awa tozomona prophète Osée.
Hapa tunaona nabii Hosea.
Oh Yesu.
Nzambe alobi na monoko ya prophète Osée mpo na peuple d'Israël.
Mungu anazungumza kupitia Hosea kwa taifa la Israeli.
Esengeli toyeba
Inabidi tujue
na mokili nyonso ya se, à chaque événement, Nzambe atelemisaka un prophète.
dunia yote hapa chini, kwa kila wakati Mungu anasimamishaga nabii wake.
Lelo toza komona ndenge mokili na biso eza kotambola.
Leo tunaona vile dunia inavyoenenda.
Monde entier toza kolela.
Dunia yote tunalia, kuna vita mahali pote, kuna kuchukiana, kuna magonjwa,
Il y a des guerres partout. Il y a des conflits partout. Il y a des maladies partout. Voire même il y a le Covid-19.
kuna ile COVID ambayo tunajua.
Lelo Covid-19 esali neti epemi.
Tunaona COVID inakuwa kama inatulia kidogo.
Et aujourd'hui, on parle de la guerre na niveau ya Russie.
Tunasikia ile vita ambayo inaendelea huko Russia.
Et cette guerre-là affecte le monde entier.
Na hiyo vita pia inakuwa kama ina affect dunia yote.
L'Europe est frappée.
Unaona Europe inapigwa
Pourquoi? Parce que l'économie est frappée.
kwa sababu economy yao pia inapigwa.
Les États-Unis sont frappés.
Hata USA inapigwa pia, na hata Afrika inapigwa na hiyo economy.
Voire même l'Afrique aussi est frappée. Alléluia.
Amen.
Nyonso wana, Nzambe alobi to revenir na ye.
Ile yote Mungu anasema tumrudie Mungu.
Eza ba signe.
Hiyo ni maalama ama ishara tu.
Ce sont des signes
Hizo ni ishara
que le monde est malade.
kuwa dunia bado inaharibika mahali.
Le monde est en train de souffrir.
Dunia inaendelea kuteseka mahali.
Avant que je vienne ici,
Kabla sijakuja hapa katika nchi yangu,
dans mon pays, il y avait une crise, je pense, de 2 ou 3 jours.
kulikuwa shida ya siku mbili tatu.
Il n'y avait pas de carburant.
Hakukuwa mafuta ya gari ama amen.
Alléluia. Il y avait des familles, des familles qui traînaient, qui traînaient dans la station.
Kulikuwa magari na jamii nyingi ambazo zilisimama zikachelewa kwenye mabarabara.
Bato moye babima bakende misala ezalaki te.
Hakukuwa namna watu waende kazini.
Bato bavandi.
Watu walikaa kabisa.
Nyonso ekomaki cher.
Kila kitu ilikuwa bei ghali kwa sababu ya mafuta.
Et nous avons aussi des familles en Europe, en Amérique,
Na tuko na majamii zenye ziko huko Europe na zingine ziko Amerika, wanalia.
baza kolela. Eh, vie ekomi pasi.
Wanalia pia kwamba shida maisha inakuwa ngumu.
Eh, vie ekomi cher. Avant, tozalaki kokanisa ke soki okei na Europe, soki okei na Amérique, nyonso ekozala malamu.
Lakini mbeleni tulikuwa tunafikiria ukienda Europe, ukienda Amerika, mambo yote ni shwari.
Mais aujourd'hui, c'est le contraire.
Lakini siku hizi imekuwa tofauti.
Les gens qui vivent en Europe et en Amérique, bakomi kolela nzala, bakomi kolela pasi.
Wale ambao wako Europe na Amerika wanalia hata zaidi yenu sasa hivi. Wanalia shida.
Kaka ndenge moko na biso bato toza na Afrique.
Ni kama sisi ambao tuko Afrika, iko shida.
Eza bilembo. Nzambe alobi na monoko ya prophète Osée,
Mungu anasema kupitia neno la Hosea,
revenez, retournez à l'Éternel, car il a déchiré, mais il nous guérira.
mrudi, mumrudie yeye Mungu Bwana, kwa sababu amerarua na ataponya vidonda ama majeraha zetu.
La guérison que le prophète Osée est en train de dire ici
Yale ambayo Hosea anazungumzia
n'est pas la guérison physique.
haiko mambo physical,
Ezali guérison ya nzoto te, mais ezali guérison ya âme.
haiko ya mwili vile unayofikiria, ni kuweza kuponya mioyo ya watu.
Nzambe aza na besoin aguérir âme na biso.
Mungu anataka kuponya mioyo ya watu wake,
Soki âme na biso ebiki,
kwa sababu mioyo ikipona ndio mambo yote yatakuwa sawa, itapona.
nde makambo nyonso ekosala nini? Ekobika.
Sema Bwana asifiwe.
Tobetela Nzambe maboko, tobetela Nzambe maboko.
Mpige Bwana makofi tafadhali. Okay, mkisikia kobete la Nzambe maboko unapiga tu, maboko ni Nzambe.
Haleluya. Tobeteli Nzambe maboko, tobeteli, topousse ba cri de joie.
Maboko, maboko, hata iko kwa Kiluya maboko.
Haleluya. Soki eza na mutu moko Nzambe azolobela awa nalingi apepa.
Waluya wako hapa wanajua maboko. Ule ambaye anasikia Mungu anazungumza aweze kufanya, afanye mkono wake namna hivi.
Soki eza na mutu moko Nzambe azolobela awa nalingi apepa. Haleluya. Nzambe aza na besoin aguérir âme na biso.
Mungu anahitaji kuponya mioyo yetu.
Nzambe aza na besoin aguérir mitema na biso.
Mungu anataka roho zetu zipone.
Ba souffrance oyo tozomona lelo na mokili oyo ezali dû na ba âme na biso.
Shida tunayoiona duniani inatokana na mioyo ya mwanadamu.
Âme na biso eza maladi.
Mioyo ya mwanadamu yako na yangu imegonjeka.
Mitema na biso eza maladi.
Mitema na biso eza malade.
Mioyo yetu imegonjeka.
Nzambe amoni na kati na biso, na kati ya église, na kati ya société, na kati ya famille.
Mungu anaangalia ndani yetu na katikati ya kanisa, hata katika society, katika jamii zetu.
Toza koloba ke toyebi Nzambe, toza koloba ke tobinelaka Nzambe, toza koloba ke toteyaka Nzambe, mais Nzambe azomona méchanceté na kati na biso.
Tunasema tunamjua Mungu, tunasema tunamchezea na kumshukuru na kumsifu, tunasema tunahubiri neno, lakini Mungu anaona shida ile tuko nayo katika mioyo yetu.
Il y a des compétitions na kati na biso.
Katikati yetu kuna ile kupingana, kumpingana.
Il y a la jalousie na kati na biso.
Ndani ya wale wanaojiita watumishi wa Mungu kuna jealousy, kuna ile injustice katikati yetu.
Il y a l'injustice na kati na biso. Oh, merci Seigneur. Nzambe alobi, il a déchiré, mais il veut nous guérir.
Mungu anasema amerarua, lakini pia ataweza kufunga vidonda vyetu.
Nzambe alingi guérir. Mais po ya guérir biso, esengeli tozongela ye na nzela ya conduite na biso.
Lakini ili kwamba aweze kutuponya, inabidi tumrudi kwa njia ya tabia zetu njema, mioyo yetu ibadilike.
Mitema na biso echange. Tozala kaka bato ya koloba te ke toyebi Nzambe.
Tusiwe watu wa kusema tunamjua Mungu,
Tozala kaka bato ya koloba te ke tobinelaka Nzambe.
tusiwe tu watu wa kusema tunamutukuza.
Tozala kaka bato ya koloba te ke tobinelaka Nzambe.
Tusiseme tunamtukuza na kumsifu tu.
Mais tozala bato ya kobongisa mitema na biso.
Tuwe watu pia wa kutengeneza mioyo yetu.
Nzambe aboni na kati na biso.
Katikati yetu tu watu wenye hali mbaya, hatuwezi kumpendeza Mungu.
Toza ba méchant, toza ba jaloux, toza bato ya ba compétition ya komekana.
Tuko watu wa kupingana, kupingana katika roho, hatukubaliane ndani ya roho.
Tozondimana te. Est-ce que ye mpenza aza na Nzambe?
Unafikiria huyu yuko na Mungu?
Est-ce que ye mpenza Nzambe ayebi ye?
Unafikiria huyu Mungu anamjua?
Est-ce que ye mpenza asalelaka Nzambe ya solo?
Unajua huyu anafanyiaga Mungu kazi ya ukweli?
Nzambe amoni yango na kati na biso.
Mungu anaiona ndani yetu,
Or, esengelaki na kati na biso.
lakini inahitaji ndani yetu sisi ambao tunasema tunamjua Mungu, Mungu apate ukweli ulioko ndani yetu, apate tu watu wenye wema,
Biso bato toyebi Nzambe. Nzambe akuta justice na kati na biso. Nzambe akuta bonté na kati na biso. Nzambe akuta, oh Yesu, justice na kati na biso.
apate ukweli na haki, sababu sisi wa Kristo,
Parce que biso ba chrétien, biso nde esengeli totambwisa mokili oyo.
sisi ndio ilibidi tuendeshe dunia hii.
Esengeli ba chrétien nde batambwisa mokili oyo.
Ilibidi wewe Mkristo ndio ungeendesha dunia ama kuongoza dunia, kwa sababu Yesu akiwa ndani yetu, sisi ambao tunaitwa wana wa Israeli, sisi tunaitwa wana wa Mungu,
Soki kaka na kati na biso, biso oyo tobengami peuple d'Israël, biso oyo tobengami bana Nzambe, to reconnaître que toza ba méchant,
lazima ujue ya kwamba kuna ubaya ambao unaendelea kusema ndani yetu.
to reconnaître que toza na ba compétition,
Unajua ndani yetu kuna upinzani kabisa.
to reconnaître que toza na injustice,
Unajua ndani yetu hamuna ukweli.
to reconnaître que toza na ba murmure entre nous.
Ndani yetu kuna ile ku murmure, c'est quoi encore?
Murmure.
Murmure. Ile ya Israel wali not kuongea ongea. Murmure ile Israeli wali wakunungunika. Kuna manunguniko mingi ndani ya Wakristo.
Alléluia. To reconnaître que toza na murmure.
Ndani yetu kuna manunguniko mengi.
Tondimi ko abandonner oyo ezali ba mauvais acte na kati na biso.
Tunashindwa kuacha yale matabia mbaya ndani yetu.
Pe toye lokola bato kobikitisa epa Nzambe.
Tunakuja lakini hatutaki kushuka mbele za Mungu.
Tolobi Nzambe to reconnaître.
Tunasema Bwana unajua.
To revenir epai na yo.
Tunarudi mbele zako.
Tososoli ke toza mabe.
Tunamwambia Bwana kweli si ni wabaya.
Nzambe akoguérir bapota na biso.
Bwana anasema ataponya vidonda vyetu.
Bapota ya nzoto te,
Sio vidonda ya mwili, lakini vidonda ya ndani ya mioyo yetu.
me bapota ya molimo. Économie ekobika,
Ile economy itapona, politiki yetu itapona pia, maisha yetu ya society itapona, hata jamii zetu itapona.
politique ekobika, ba vie sociale ekobika. Bamboka na biso eza malade
Hizi nchi zetu ziko na magonjwa makubwa sana, kwa sababu mioyo yetu pia ni mibaya, kwa sababu ya upinzani, kwa sababu hatukubali mwingine.
parce que mitema na biso eza malamu te. Parce que toza na ba compétition, toza kondimana te. Makambo oyo bakoki kokuta même papa ba méchant,
Ile ambayo hawezi kupata nje kwa wapagani ama wale watu wa mataifa,
mais bazokuta yango na biso bana ya Nzambe.
lakini tunaipata katikati yetu sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunasema ni wana wa Israeli.
Biso bato oyo tolobi tozali maison d'Israël. Alléluia.
Hallelujah.
Amen.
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 Amen. Na continuer.
Niendelee.
Amen.
Amen.
Toke na passage ya biso ya suka, toke na Luc 19.
Tunaenda Luka 19.
Alléluia.
Amen.
Oh, Nzambe aza malamu.
Bwana ni mwema.
Nzambe alobi tozongela ye.
Bwana anasema tumurudi.
Nzambe alobi tos'examiner.
Bwana anasema tujichunguze.
Yo moko oyebi motema na yo.
Wewe unajua moyo wako.
Yo moko oyebi motema na yo.
Wewe peke unajua moyo wako.
Liloba na Nzambe ezali miroir mpo na bomoi na biso.
Neno la Mungu ni kioo katika maisha yetu.
Soki yo moko omitali à travers la parole de Dieu,
Ukijiangalia na kulinganisha neno la Mungu, utajua jinsi gani unavyoenenda mbele za Mungu.
okoyeba lolenge nini ozotambwisa bomoi na yo. Pe soki ososoli ke oza na kobunga, la Bible nous demande ce matin de revenir à l'Éternel.
Lakini ukajua umepotea, Biblia inatuambia asubuhi ya leo, rudia Mungu wako.
Alléluia.
Amen.
Totangi na Luc 19, conversion ya mutu moko azalaki mutu munene na mboka na ye.
Luka 19, mtu ambaye aliokoka katika nchi yake alikuwa anaitwa Zakayo.
Kombo na ye Zachée. Alléluia.
Amen.
Jésus étant entré dans Jéricho,
C'est combien? 19 combien?
Luc 19, traversait la ville, et voici un homme riche appelé Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus, mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et montant sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zachée, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zachée se hâta de descendre et le reçut avec joie. Voyant cela, tous se murmuraient et disaient, il est allé loger chez un homme pécheur. Mais Zachée, se tenant devant le Seigneur, lui dit, voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si j'ai fait tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham, car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Parole du Seigneur.
Amen. Naye alipoingia Yeriko, alipita katika kati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Amen.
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 Awa Bible ezolobela biso na mutu moko kombo na ye Zachée.
Hapa neno linazungumzia kuhusu mtu anaitwa Zakayo.
Zachée était un homme très influent dans son pays.
Zakayo alikuwa mtu ambaye alijulikana sana katika nchi yake,
Zachée avait beaucoup d'argent.
lakini alikuwa na pesa mingi.
Mais dans sa vie, il n'avait jamais rencontré Jésus-Christ de Nazareth.
Lakini katika maisha yake alikuwa hajakutana na Yesu,
Parce qu'il était plein d'injustice.
kwa sababu alikuwa mtu mtoza ushuru.
Zachée azalaki collecteur d'impôts.
Alikuwa mtoza ushuru.
Mais un jour, Zachée,
Lakini siku moja Zakayo
Lui qui était plein d'injustice
Kwa sababu alikuwa si mtu wa haki mbele za Mungu.
a entendu parler de Jésus-Christ.
Alisikia wanazungumza kwa habari za Yesu.
Alobi Yesu oyo nayokaka ye.
Akasema huyu Yesu namsikiaga, huyu Yesu.
Bisika nyonso alekaka, bato bachangeaka.
Mahali kote anaendaga watu wanabadilikaga.
Bato ya mabe bakomaka bato malamu.
Watu wale wabaya huwa wanageuka wanakuwa watu wazuri.
Bato ya maladi babikaka.
Hata wagonjwa huwa wanapokea uponyaji.
Zachée azalaki un homme riche.
Zakayo alikuwa mtajiri sana,
Mais alobi nayoki Yesu wana.
lakini akasema nimesikia Yesu huyo.
Partout esika alekaka, ba miracle esalamaka.
Mahali pote anapita miujiza huwa inatendeka.
Zachée atalaki mbongo na ye te.
Zakayo hakuangalia pesa yake,
Atalaki ba titre na ye te.
hakuangalia ile cheo chake,
Atalaki influence na ye te.
hakuangalia ile influence anakuwa nayo,
Mais amizongisaki na kati na ye
lakini akajirudi mwenyewe
comme un homme humble.
kama mtu ambaye ni mnyenyekevu, akaangalia vizuri.
Alobi, liboso ya Jésus-Christ oyo,
Lakini mbele ya huyu Yesu
soki nalobi ke ngai naza mutu mabe te,
nikasema kama mimi ni si mtu mbaya, si mtu itaonekana nina kiburi,
c'est que naza mutu ya lolendo. Parce que ngai moko na mitali, namoni ke na mosala na nga nazali un homme plein d'injustice.
kwa sababu nilijiona mimi, nikaona katika kazi yangu mimi ni mtu ambaye kwanza ni mwizi,
Mais esengeli ngai nakende epai Yesu wana akoleka.
inabidi nipite mahali, niende mahali atapita.
Nakotala titre na ngai te.
Sitaki kuangalia cheo changu mimi,
Nakotala lolenge bato bakumisaka ngai te.
sitaki kuangalia vile watu wanavyoniogopa wala kuniheshimu, sitaangalia mapato yangu,
Nakotala bozwi na ngai te. Mais ngai esengeli natala na Yesu Masiya.
lakini ninataka nikutane na huyu Yesu.
Ngai nakomikitisa.
Nitajishusha tu, ninataka niende kwa Yesu ili nimwambie mabaya yangu.
Nakokende epai ya Yesu wana mpe nakoyambola ye mabe na ngai. Nakoyebisa ye ke naza mutu mabe.
Nitamwambia kweli mimi ni mbaya,
Nakoyebisa ye ke ngai nazali mutu injustice.
nitamwambia mimi siko sawa mbele zake,
Mpe nayebi ke Yesu wana akolimbisa ngai.
kwa sababu ninajua atanisamehe pia.
Haleluya.
Amen.
Balobi Yesu Masiya ntango abandaki koleka,
Sasa Yesu akakuja, watu walikuwa wengi,
bato bazalaki ebele. Foule ebandaki kolanda Jésus-Christ de Nazareth.
watu walikuwa wengi wakimfuata Yesu.
E Bible eyebisi biso,
Na Biblia inatuambia
Zachée azalaki de petite taille.
huyo Zakayo alikuwa mtu mfupi sana.
Azosala na ba manœuvre.
Alitafuta njia, alitaka apite njia mkato mkato.
Aza kofaufiler. Atali te kaza mutu ya mbongo.
Alijua hata kama nina pesa, haikujalisha, akapita akaangalia wapi atapita muone Yesu.
Atali te kaza mutu mokonzi. Alobi soki nalandi kaka foule oyo,
Akamwambia, akasema nikifuata hao watu sitapata kuponya.
ngai nakozwa lobiko te. Balobi Zachée afaufile, afaufile.
Zakayo akapita katikati ya watu.
Haleluya.
Amen.
Alobi lelo kaka lelo, Yesu fo amona nga.
Akasema leo itakuwa leo, inabidi Yesu anione, inabidi pia mimi nione Yesu.
Ngai fo namona Yesu. Oh, Yesu aza malamu.
Yesu ni mwema.
Bandeko na ngai, mpo na komona Yesu esengo ozala moto akomikitisa.
Ndugu zangu, ili muone Yesu, jaribu kushuka.
Soki otie mbongo na yo liboso, soki otie titre na yo liboso,
Ukitia hiyo pesa yako mbele, ukitia ile shahada yako mbele, hutamuona huyu Yesu.
okomona Nzambe te. Haleluya.
Amina.
Zachée atali, atali, atali.
Zakayo akaangalia,
Mais Yesu oyo akomona nga ndenge nini?
huyu Yesu ataniangalia aje nikiwa mfupi?
Ngai mpe moto ya petite taille, ebele ya bato ebele boye.
Na tena mimi ni mfupi kabisa, mbele ya watu wengi hivi.
Soki mpe natali mbongo na nga, soki mpe natali lokumu na nga,
Hata nikiangalia pesa yangu, hata nikiangalia sifa niliko nazo, lakini ndani ya moyo wangu mimi sitapona.
mais na kati ya âme na nga naza moto ya kobika te. Naza na posa âme na nga ebika.
Lakini nina shida, ninataka moyo wangu upone,
Naza na besoin na âme na ngai ezongela Nzambe.
ninataka moyo wangu mrudie Mungu.
Oh Yesu, merci.
Hallelujah.
Atali na pembeni, aye komona nzete moko, arbre, babengi yango na kombo ya sycomore.
Akaangalia kando, akaona mti, akaangalia mti, akaangalia ule mti
Sycomore.
ambao unaitwa mkuyu,
Alobi mpo Yesu amona nga, nakotala te nani oyo nga nazali.
ili Yesu anione. Sitaki kujua ni nani iko karibu yangu, inabidi nipande juu ya hii mti ya mkuyu ili Yesu anione.
Esengeli namata likolo ya nzete oyo mpo Yesu amona nga. Zachée amati likolo ya nzete,
Zakayo akapanda juu ya ule mti, akasahau kila kitu, kila kitu alichokuwa nacho, akasahau vile alivyokuwa.
abosani mbongo na ye, abosani titre na ye, abosani oyo ye azalaki. Alobi peu importe oyo bato bakoloba,
Akasema haijalishi watu watazungumza namna gani,
nayebi ke na kati ya bato awa
najua katikati ya watu watasema kama mimi ni mtu mbaya, watasema mimi ni mtu mbaya, lakini sitaki kujua, nitapanda hii mti ili Yesu anione, ili Yesu anibariki.
bakoloba ke naza moto ya injustice, bakoloba ke naza moto ya mabe, mais ngai nakomata na nzete mpo Yesu amona nga, mpo Yesu akangola nga. Oh Yesu.
Hallelujah.
Merci Seigneur.
Hallelujah.
Balobi ntango amati, Yesu atali na likolo, alobi Zachée, Zachée, kita, namoni yo lelo nakolala na ndako na yo.
Wakasema vile alivyopanda, Yesu akaangalia juu. Akasema, Zakayo, Zakayo, shuka na kuona leo nitakwenda, nitashinda kwa nyumba yako.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Zachée amikitisaki,
Zakayo akashuka.
atalaki lolendo na ye te.
Hakuwa na kiburi mbele za Yesu.
Bato bakomi komurmurer, balobi yango Yesu oyo, yango Yesu oyo.
Watu wakaanza kununa nuna. Yesu sasa ni Yesu gani huyu?
Ebele ya bato oyo tozali awa, ye amoni biso te.
Mbele ya watu wengi hapa. Hatuoni sisi.
Biso kutu toyembelaka Nzambe, biso kutu toza juste,
Si ndio tunaimbiaga Mungu? Sisi ndio tuko karibu tunangoka mbele za Mungu.
biso kutu toteyaka, biso kutu toteyaka sango malamu,
Sisi ndio tunaombaka. Sisi ndio tunahubiri. Sisi tunahubiri Injili.
biso kutu toza juste.
Sisi ndio tunajua Mungu vizuri.
Amoni biso te, ye amoni kaka Zachée.
Hajatuona. Anaona tu huyu Zakayo.
Biso oyo tozali awa tomati kutu na nzete te, amoni biso te, ake komona kaka Zachée.
Sisi ambao tuko hapa, sisi hatujapanda kwenye mti, hatuoni hapa. Anaenda kuona tu huyo mtu mbaya iko juu ya mti.
Alobi akolala na bandako na biso te,
Anasema hawezi ingia nyumbani kwetu kwa Zakayo tu peke yake.
akolala kaka na ndako ya Zachée te.
Ataenda tu kwa Zakayo.
Yesu oyo aza malamu te.
Hiyo haiwezekani.
Yesu alobi Zachée, ngai nakolala kaka na ndako na yo.
Akamwambia tu Zakayo, mimi nitakaa katika nyumba yako leo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nini esali ke Nzambe alobaki akolala na ndako ya Zachée?
Nini ilifanya Yesu ashuke aseme atakaa kwa nyumba ya Zakayo?
Parce que ebele bazalaki wana bazolanda Jésus,
Lakini kwa sababu watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu,
bazalaki bato ya justice, bazalaki bato malamu, bazalaki mpe ntango mosusu bayekoli.
walikuwa watu wanajifikiria wako sawa, walijua wako sawa, walikuwa watu ambao wameokoka tuseme.
Mais Yesu alobi te kakolala na ndako na bango.
Lakini Yesu akasema labda hatakaa kwao.
Haleluya.
Amen.
Tuna na moninga aza pembeni, nini esalaki ke Jésus aloba kolala na ndako ya Zachée?
Uliza ndugu yako ama dada yako kwa nini ilifanya Yesu akasema mpaka alale kwa Zakayo akaacha kulala kwa wale wengine?
Tuna na moninga aza pembeni na yo.
Muuliza tu, muulize tu mahali hapo, muulize mahali ulipo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ezali humilité ya Zachée,
Ilikuwa ile unyenyekevu wa Zakayo.
humilité.
Ilikuwa unyenyekevu wa Zakayo.
Nzambe atali te ke Zachée azalaki na orgueil te, azalaki na orgueil te Zachée.
Mungu akaona ndani ya moyo wa Zakayo kuna ile kushuka
Na titre ya Zachée,
kwa ile kiwango aliyokuwa nayo, hata pesa ambayo Zakayo alikuwa nayo na ile sifa Zakayo alikuwa nayo, na ninajua
na mbongo oyo Zachée azalaki nango, na renommée oyo Zachée azalaki nango, et je suis sûre et certaine, alataki mpe bilamba ya griffe parce que azalaki moto ya mbongo.
na nadhani alikuwa amevaa nguo zile za kimataifa, lakini hakuangalia.
Mais atali yango te, alobi mpo na Yesu, nga nakomata likolo ya nzete.
Lakini akasema juu ya Yesu huyu nitapanda tu, nitapanda juu ya mti.
Mais bato bazalaki kolanda Yesu wana, ebele bazalaki mpe bato ya mbongo, ebele bazalaki mpe bakonzi.
Lakini wale walikuwa wanafuata Yesu hapo walikuwa pia labda na watu wa pesa, kuna wengine labda walikuwa viongozi, lakini wengine walikuja wakijidhania zania hapo, labda walikuwa na pesa zao, labda walikuja na Kiingereza kirefu kirefu, na wangekuja na French wala Kiingereza.
Mais ntango mosusu bayaki na bafiere na bango, bayaki ntango mosusu na orgueil na bango, bayaki mpe na bafrançais ya milai, bayaki mpe na baanglais ya milai. Oh Jésus sauve.
Yesu niokoe tu, kama lugha zile za kiburi kiburi.
Même langage ya orgueil. Oh Jésus, sauve-moi.
Yesu niokoe, Yesu mimi ni tajiri, Yesu niokoe.
Yesu, moi je suis riche. Jésus, sauve-moi. Tu ne vois pas mes habits?
Angalia hata nguo zangu.
Jésus n'avait pas besoin de ça.
Yesu hakukuwa na haja ya nguo wala chochote ulicho nacho.
Oh Yesu. Mais Yesu atali moto ya mbongo, amati likolo ya nzete.
Aliangalia mtu aliye na pesa, ai, anapanda juu ya mti.
Yesu alobi te, oyo c'est qu'à comprendre, malgré bozwi na ye, malgré batitre na ye, a reconnaître ke azali pamba liboso na nga.
Yesu akasema hapana, huyu ameelewa. Pamoja na kuwa ni mtu mwenye mali, pamoja na kuwa ana cheo, anajua ako chini mbele za Mungu.
E po amona nga, alobi namata na nzete.
Ili anione, inabidi apande kabisa zaidi.
Haleluya.
Amen.
Bandeko na nga, nakomi na suka.
Nimefika mwisho.
Yesu po alala na ndako na yo, Yesu po aya kovanda na yo, aza na besoin ya richesse na yo te, aza na besoin ya bilamba na yo ya cher te,
Ili akae katika nyumba yako, ili akue kukaa na wewe, hana haja ya vile vitu ulivyo navyo, hana hata haja ya vile unavyovaa wala ile mali ulio nayo,
aza na besoin ya batitre na yo te, mais aza kaka na besoin ya komikitisa na yo na bokonzi na ye.
hana haja ya cheo zako. Ako na haja ya kuona jinsi unavyoshuka mbele zake, ama vile unavyonyenyekea.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Reconnaître kaka ke Nzambe azali Nzambe.
Inabidi ujue kwamba Mungu ndiye Mungu.
Reconnaître kaka ke Nzambe nde mokonzi.
Inabidi ujue kama Mungu ndiyo kiongozi.
Zachée azalaki pasteur te.
Huyo Zakayo hakukuwa mtumishi wa Mungu.
Azalaki mpe moto atangaka Bible te.
Hata hakuwa anasoma Biblia.
Parce que Bible elobi azalaki plein d'injustice.
Kwa sababu Biblia inasema alikuwa mtu mwenye dhambi.
Mais komikitisa na ye epai ya Jésus.
Lakini kushuka kwake ikafanya Yesu aende kulala kwa nyumba ya Zakayo.
Nde Yesu alobi na kolala na ndako na yo. Ebele tozoloba ke toyebi Nzambe.
Wale mnasema mnamjua Mungu.
Ebele tozoloba ke toyembelaka Nzambe, tobinaka Nzambe.
Wale wengi tunasema tunamuimbiaga Mungu.
Oh, biso toza gentil.
Tu watu wazuri mbele za Mungu.
Oh, biso toza bato malamu.
Tu watu wazuri.
Mais Nzambe azomona na kati na biso orgueil.
Anajua ndani yetu kuna kiburi.
Peu importe oyo nyonso ya malamu tokoki kosala.
Haijalishi ile tunaweza kufanya,
Mais Nzambe alobi tozala bato ya komikitisa liboso na ye.
lakini anataka uwe mnyenyekevu mbele zake na uweze kujijua, kwa sababu Zakayo alijijua.
Parce que Zachée amikitisaki. Kozala na mbongo eza lisumu te.
Kuwa na pesa si vibaya.
Kolata pe bilamba ya cher eza lisumu te.
Hata ukitaka kuvaa mavazi mazuri ya pesa mingi ni vizuri pia.
Kolia misuni ebele na mesa ezali pe lisumu te.
Kukula pia nyama nyingi na kila kitu ni vizuri pia.
Haleluya.
Amen.
Kotambola pe na mituka ya cher ezali lisumu te.
Kutembea pia katika gari zile nzuri unapenda ni vizuri.
Po lelo tokoma komona soki oliaka bien, otambolaka na mituka ya bien, ovoyageaka, okendaka bapoto, balobi oyo oza mutu mabe, balobi azolakisa nini, yo mutu ya mbongo, yo mutu oliaka malamu.
Leo tunaona kama unakula vizuri, ukitembea katika magari nzuri, ama unasafiri safiri kwenda nje, wanasema wewe ni mbaya. Wanaonyesha nini? Wewe ni mtu wa pesa, wewe unakulaga vizuri.
Jésus n'a pas besoin de ça.
Yesu hana haja na hiyo yote.
Olia malamu, olia malamu te, zala mutu akomikitisa liboso ya Nzambe.
Kula, vaa, tembea na gari mzuri vile unataka, lakini uwe mtu ambaye unaweza kushuka mbele za Mungu, ili Bwana apate nafasi katika moyo wako, ili Mungu akutumikishe wewe, ili Bwana apate kukuvuta kwake na kukuita mwana.
Mpo Nzambe akota na kati ya ndako na yo, mpo Nzambe autilize yo, mpo Nzambe abenga yo mwana na ye. Ebele tozosambela Nzambe,
Wengi tunaitwa na Mungu,
ata olobi yo oliaka misuni te mpo oza na mbongo te,
hata kama unasema haukulagi nyama wala ile chakula ya bei bei,
ata yo olobi ovoyageaka te mpo oza na mbongo te,
hata kama unasema hausafiri kwa sababu hauna pesa,
yango te ekosala ke Nzambe aya kokota na kati na yo.
hata hiyo haitafanya Mungu akuje katika Yesu akuje katika maisha yako.
Me Nzambe na biso akotaka esika humilité ezali, esika bazo reconnaître ke ye azali Nzambe,
Lakini Yesu anaingia katika maisha ya mtu ambaye amenyenyekea, mahali ambapo watu unaweza kumtambua kwamba yeye ni Mungu, mahali ambapo unamuogopa Mungu.
esika bazobanga Nzambe. Haleluya.
Amen.
Kala bakosaka biso,
Kitambo walikuwa wanatudanganya kwamba ili Mungu awe nawe, ili Mungu akutumikishe, inabidi uwe maskini, inabidi ukule vibaya.
oh, mpo Nzambe azala na yo, mpo Nzambe asalela yo, il faut ozala pauvre, il faut liaka mabe. Ata oza na mbongo, kolakisa te koza na mbongo.
Hata kama uko na pesa usionyeshe kama uko na pesa.
Zala na yo na mbongo na yo, lata ezali bénédiction, lia ezali bénédiction, mais na nyonso reconnaître ke Nzambe aza Nzambe.
Weka na pesa yako. Kula vizuri ni baraka. Kukula ni baraka. Katika yote, jua ya kwamba Mungu ndiye Mungu mkuu.
Zala moto akomikitisa liboso ya Nzambe, zala moto akobanga Nzambe, parce que kolia malamu, kolata malamu ezali ba bénédiction ya Nzambe.
Wewe shuka tu mbele za Bwana, uwe mnyenyekevu, kula tu, vaa vizuri, ni baraka tu za Mungu.
Soki mpe ozali mwana Nzambe, oza kaka moto akolelalela.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mtu wa kulialia,
Ah, te, Nzambe alobi tolelalela te.
Mungu anasema pia usilielie.
Nzambe alobi tolia malamu, tozala malamu, mais na nyonso to reconnaître ke ye azali Nzambe.
Anasema ukule tu vizuri, kula tu uwe vizuri, lakini katika yote unyenyekee ukimtambua Mungu kama Bwana na Mwokozi wako.
Soki ocomprendre ke epai wapi yo okweyaki, epai wapi yo osalaki mabe, epai wapi Nzambe azokumisama te na bomoi na yo, Bible elobi revenir à l'Éternel,
Wewe angalia mahali umeanguka, angalia wapi ulifanya vibaya, wapi ndiye Mungu anahitaji nini, Mungu anahitaji ufanye katika maisha yako. Biblia inasema mrudie Mungu,
revenir à une vie juste.
mrudie na urudi katika njia iliyo safi,
Oyo Nzambe aza nango mposa na kati na biso
ile njia ambayo Mungu anahitaji katika maisha yetu.
ezali kaka tozala na vie juste,
Anataka tuwe na maisha mazuri, tuache kuwa watu wabaya,
totika méchanceté, totika compétition,
tuache kupingana na kuchukiana, tuache kuchukiana ama chuki, tuache kuchuki, tuache kuchukiana, tuache kununa katikati yetu.
totika lolendo, totika komekana, totika koyinana, totika bamurmure na kati na biso. Tokoki kobengama biso nyonso bana Nzambe, tokoki kobengama biso nyonso ba serviteur de Dieu, tokoki kobengama biso nyonso bana ya tata moko mama moko, mais esengeli toyeba ke mutu na mutu aza na position na ye
Tunaweza kuitwa wana wa Mungu, tunaweza kuitwa wote wana wa Mungu, tunaweza kuitwa wana wa baba moja mama moja, lakini inabidi tujue kila mtu ana position yake katika maisha ya kiroho ile Mungu amepanga katika maisha yake.
sur le plan de Dieu oyo Nzambe asali. Moïse azalaki oint de Dieu,
Musa alikuwa amepakwa mafuta na Mungu,
azalaki autorité établie par Dieu, azalaki serviteur de Dieu.
alikuwa ameitwa na Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu.
Aaron na Miriam
Haruni na Miriam wao walikuwa ndugu za Musa na wao walijua Mungu.
bazalaki mpe bandeko ya Moïse. Bango mpe bayebaki Nzambe. Miriam azalaki moto azalaki koadorer Nzambe na banzembo.
Miriam alikuwa anaimbia Mungu.
Aaron azalaki mpe intercesseur.
Haruni pia alikuwa kuhani, kitu kama hiyo.
Mais Moïse azalaki autorité établie par Dieu.
Lakini Musa Mungu alikuwa amemweka mbele yao wote.
Moïse azalaki na une grâce particulière.
Musa alikuwa na neema kubwa mbele ya ndugu zake.
Moïse azalaki na position na ye oyo Nzambe atielaki ye.
Musa alikuwa na position ya juu kuliko wengine.
Mais bango nyonso bazalaki basali ya Nzambe.
Wote walikuwa watumishi wa Mungu.
Mais lokola bamurmuraki contre Moïse,
Lakini kwa sababu walianza kunungunika mbele ya Musa, Biblia inasema Mungu alimwapiga na ukoma.
Bible eyebisi biso bazalaki frappé na lèpre. Alléluia.
Amen.
Mais bazalaki bana Nzambe.
Lakini walikuwa wana wa Mungu.
Bango nyonso bazalaki basacrificateur.
Wao wote walikuwa watumishi.
Elingi koloba te ke lokola toza biso nyonso bana Nzambe,
Inasema, sijasema kwamba kama sote tu watu wa Mungu tuko na ile ruhusa ya kuanza kununanuna
toza na droit ya komurmurer contre ba autorité établie.
mbele ya wale ambao ni viongozi wetu.
Murmure ezali mpe signe ya orgueil.
Wanasema ya kwamba ile kununanuna nayo ni sign ama ni ishara ya kiburi.
Yango Nzambe alobi na biso na moi ya lelo, na moi ya lelo, tozala bato ya komikitisa, tozala bato ya koreconnaître Nzambe
Ndio maana Mungu anasema leo tuwe watu wa kujaribu kuteshuka, uwe watu ambao tunaweza kumtambua Mungu katika maisha yetu.
na vie na biso. Epai wapi tomoni tokwei,
Wapi tumeanguka, tumrudie Mungu.
tozongela Nzambe. Nzambe alobi, pourquoi maison d'Israël
Bwana anasema, kwa nini nyumba ya Israeli
bozolinga kokufa?
mnataka kufa?
Kokufa ya nzoto te, mais ya molimo.
Sio kukufa ya mwili, ile ya roho.
Pourquoi bolingi molimo na bino ekufa?
Kwa nini mnataka roho zenu zife?
Nzambe alobi, il a déchiré,
Bwana anasema rarua, lakini anataka kutuponya tena.
mais il veut nous guérir. Tokutani na bapasi, tokutani na minyoko, tokutani na bacrise, tokutani na bachômage.
Tumekutana na shida, tunakutana na matatizo, tunakutana na ukosefu hata wa pesa, tunakutana na ukosefu wa kazi, lakini Bwana anasema tumrudie tu ili kwamba aweze kutuponya, atuponye zile vidonda tena.
Mais lelo Nzambe alobi tozongela ye mpo ya bande oyo ezali bapota mitema na biso. Nzambe alola apambola biso, apambola liloba na ye na kombo na Yesu.
Bwana wetu awabariki, awabariki nyote katika jina la Yesu Kristo.
Yesu ajua shida zetu,
Hallelujah.
Oh yabasa.
aweza kutuongoza.
Rikabusa.
Amen.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Yesu upweke. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atukuzwe. Mmezoea Kiswahili, Kiingereza, leo Kifaransa kimeingia. Masikio yenyu imezabwa na mchangarawe nyingi. Anasema Zambe alobi, yaani Mungu anasema.
Hallelujah.
Ningeendelea lakini saa ni mbaya. Bwana asifiwe. Tunataka tuwe watu wa mataifa. Tunataka tuhubiri kwa Kifaransa, tunataka tuhubiri kwa Kijerumani, tunataka tuhubiri kwa Kizulu. Bwana asifiwe sana. Ama hata kwa Kigiriki tunataka tuhubiri nayo. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Bwana ametuambia neno hapa kuhusu kutubu. Yeremia amesema hali jinsi ilivyo, Ezekieli akasema hali jinsi ilivyo. Anapokuja kwa Hosea, Hosea anasema ameturarua na anasema atatuponya, ametupiga, atafunika vidonda vyetu. Siku ya pili tutakuwa sawa, na siku ya tatu atatufufua. Sikia mpendwa, kile ambacho mtumishi wa Bwana anasema ni kuhusu toba, na amesema mambo mengi, na kwa sababu ni ya Kifaransa pengine hatujakuwa na uzoefu wa kusikiliza, lakini tunashukuru mtumishi wa Bwana aliyekuwa ana tafsiri. Anasema tuweze kutubu, Anasema tuko katika hali ambayo unakuta tuko, lakini tunakunung'unika. Kuna hali mbaya ya uchochezi ambao iko ndani, na anasema hii haimpendezi Mungu, ndiposa anasema tutubu. Na ninaomba kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, mara ninasema tunapoingia katika nyumba ya Bwana tuwe na moyo wa kusema Bwana nena nami.
Haleluya.
Na leo Bwana amenena nasi ya kwamba tutubu. Katika hali yetu tuna vidonda nyingi katika mioyo yetu. Wengine ni kushindana. Hakuna kitu ambacho mtu amewaweka mshindane, lakini una moyo wa kushindana. Anapoguza kwa Zakayo anasema shuka. Ni mtu ambaye alikuwa ni mtoza ushuru, ana pesa za rushwa na akawa ni mfupi kwa kimo, lakini akapanda ili amuone Yesu. Siku hiyo Yesu alimwambia shuka, na amesema tushuke kutoka hali zetu za pride. Tushuke katika hali zetu ya kujiona wewe unafaa kuliko wengine. Tushuke katika mahali ambapo tumeona pesa, na tulisema hiyo, mchungaji alisema tunaona pesa ni kana kwamba ni muhimu sana kuliko Mungu ambao tunaabudu. Amesema tushuke. Zakayo alikuwa ni tajiri, hakukuwa mtu rahisi, alikuwa ni tajiri sana, lakini siku hiyo aliambiwa shuka, kwa maana nataka kuingia kwa nyumba yako. Sikia mpendwa, Bwana anataka tushuke. Kuna shida katika manyumba, mke na mume, kuna kugongana kwa hali ya juu. Hakuna amani katika nyumba, hakuna amani, hakuna hata kucheka, kwa sababu kila mmoja amejiweka katika hali yake. Mama hajui sehemu yake katika nyumba, na mzee Mungu amemweka mahali, lakini tunataka tujue ni wajibu ambao mzee amepewa, sio jambo la kupigia kampeni. Na kwa hivyo tunataka tushuke katika maeneo yetu ambalo aliko sawa, na turejee huyu Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Nataka sote tunyanyuke kwa maguu. Nataka tuimbe wimbo huu, hakuna rafiki kama Yesu. Rarua moyo wako, rarua mafikara yako, rarua utu wako ambao ni mbovu, haipendezi Mungu, tabia yako ambayo haiko sawa.
Yu pekee,
Hapana rafiki.
hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Oh, hapana mponzi kama Yesu, ni yeye yu pekee. Yesu, Yesu, Yesu hajua shida zetu, haweza, haweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee Bwana. Sema Yesu, Yesu ajua shida zetu, haweza, haweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Yesu alipoingia hapa duniani alianza na kitu kimoja, tubu.
Hebu enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, mimi sio msafi. Bwana, mimi sio mtu ambalo ninaonekana nimekamilika. Sijakamilika katika njia zangu, sijakamilika katika usemi wangu, sijakamilika. Hebu nyanyua mkono wako juu, jimimine mbele za Bwana. Surrender before the Lord. Thank you, Jesus. La rabo shokokoko yandaya, irabo zokoko yantaya, la rabo zukoko yantaya, minamozaya. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. La rabo zokoko yanaya, irabo zokoko yanaya. We love you, Lord. Have mercy upon us. Forgive us. Forgive us, Lord. We repent before you. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Have mercy. We've done weird things. We've spoken ill of others. We've built a very bad and horrible attitude. Have mercy. Have mercy. Break us so that you may make us. Break us so that you may make us. La rabosokokoya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Your presence is in our midst. Your presence is in our midst. Oh, la rabozoya. Irabozokokoyanaya. We love you, Lord. We bless you, Lord. Hallelujah. Yes.
Jua shida haweza kutuokoa.
That's it.
Hapana, hapana rafiki yu pekee, yu pekee, huyu Yesu Bwana, Yesu hajua shida, haweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee,
Oh, you. Wewe ambao ni mgonjwa, wewe ambao hujisikii vyema katika mwili wako, unajihisi umelemewa, ebu njoo haraka sana. Wakati uwepo wa Bwana yuko pamoja nasi, ebu songa hapa mbele, tutaomba pamoja kwa haraka sana.
yu pekee, yu pekee, yu pekee.
Yupeke. Those of us that are sick, njoo, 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 usiogope. Wewe ndio unajua.
Hapana mponzi kama Yesu, yu pekee,
Laraboshakakaya mazaya. Wewe ndio unajua pale unaumia. Larabosokokoya yupe.
yu pekee. Oh, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee,
Laraboshakaya mas. Yes, my Lord, yes. Yes, my Lord. Yupe.
yu pekee. Sema Yesu, Yesu ajua shida, haweza, haweza kutuokoa. Oh, hapana, hapana rafiki kama yu pekee,
Yupe.
yu pekee.
Wewe ambao bado unajifinya finya, ujue ni mahali gani unaugua, njoo.
Bwana anakuita, na kama hujaokoka, Bwana anataka akukumbuke.
yu pekee, yu pekee,
Bwana anataka akuokoe. Iwapo uko pale haujaokoka, njoo tu, njoo tu.
hapana,
Bwana yuko hapa na yuatembea kwa uwepo wake, anatembea kwa nguvu zake, na atafanya kitu katika maisha yako.
yu pekee, yu pekee.
Unataka kurarua moyo wako pia mbele za Mungu. Umejawa na chuki, umejawa na fitina, umejawa na mambo ambayo stahili.
Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu.
Njoo, Roho wa Bwana yuatembea. Asante Bwana. Tuwaweke mikono.
Yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu, shida haweza weza kutuongoza, hapana, hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee. Imba Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu. Yu peke, yu peke, yu. Sema Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza, aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu. Yu peke, yu peke, yu peke, yu peke. Yesu, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza, aweza kutuongoza, hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yu peke, yu peke, yu. Huyu Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. They call him no, hapana rafiki kama Yesu. Yu peke, yu peke, yu. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza, aweza kutuongoza, hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yu peke, yu peke. One more time, Yesu, Yesu ajua shida, aweza, aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu. Yu peke, yu peke, yu peke. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Tunalihimidi jina lako wewe Mungu ambao umeinuliwa zaidi ya miungu zote. Jina lako ni jina kuu.
Bwana, tunajisalimisha kwako. Bwana, tunarejea kwako katika hali ya kutubu. Tunaomba uturehemu, utusamehe. Na Bwana, hata alasiri ya leo twakushukuru kwa ajili ya nguvu zako za uponyaji, ya kwamba umeweka watu wako huru, umevunja minyororo ya uganga na uchawi, umevunja minyororo ya magonjwa, na Bwana umefanya njia mahala ambapo hapakuwa njia. Pokea sifa e Bwana, pokea utukufu Mfalme. Kila ambacho mwovu shetani alikuwa amepokonya, Bwana umerudisha, na ndiposa tunasema ni asante. Uinuliwe Mwokozi, utukuzwe Bwana kwa sababu ya matendo yako makuu. Katika hiyo hali, wewe uko mahali hapa, hujapeana maisha yako kwa Yesu, tungependa tuombe na wewe. Nasema mhubiri, ningependa niokoke, ningependa nisalimishe maisha yangu kwa Yesu. Naweza inua mkono wako tu juu, tuombe pamoja na wewe. Yesu huyu anayeponya anaokoa pia. Mahala pote ulipo unaweza nyosha mkono wako tukuombe pamoja na wewe. Yeye bado angali ako katika harakati ya kuokoa, anaokoa yeyote anayekuja kwake. Kama kuna yeyote ambaye anasema hangependa kupitwa kwa kipindi kama hiki cha kuweza kuokolewa na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa ya wanadamu. Kama kuna yeyote, Baba, tunakubariki. Bariki mjoli wako ambaye ametoka nchi ya mbali kutuletea ujumbe huu. Mbariki pamoja na jamii yake na kanisa nalolichunga. Bwana, muendeleze, kibali chako kiwe juu yake kokote anakoenda. Mungu, utembee pamoja naye, na sifa na utukufu zikakurudie. Hata mkalimani wake Bwana tunamuinua mbele zako Bwana, kamuonekanie, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea shukurani, katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru, amen. Tunaweza kumshangilia Bwana, tumpe makofi. Asante Yesu.
Hallelujah.
Naweza kuketi.